Ujisomee kwako nyumbani. Na hicho kitabu ambacho nilikuwa nasema cha pili inazungumzia kwamba wakati ambapo Yesu alipokuwa anaenda kule kwa ziwa, alikuwa pamoja na umati mkubwa, na akaona Petro akiwa ameegesha vyombo viwili, kile chombo alichokuwa nacho, na alikuwa na washirika wao. Kwa hivyo walikuwa wawili, vyombo vyao zilikuwa ni viwili. Ndiko ikasema kwamba na akazungumza na Petro, akamweleza, nataka nipeleke mpaka pwani, nipeleke mbali kidogo. Na Petro akakubali. Alikuwa anaosha nyavu, na alipokuwa anaosha nyavu alikuwa amekata tamaa. Alikuwa akivua samaki usiku na hakufanikiwa. Luka 5 fungu la 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 9. Utajisomea nyumbani. Wana ujumbe mzuri sana. Ninataka my brother, my sister, nikutie moyo, nikutie moyo ya kwamba nataka nikueleze ya kwamba licha kuna mambo yamekwama, kuna mambo imekataa kusonga, kuna ukuta imekataa kubomoka. Wacha sote tuamini kwamba inabomoka leo. Eleza neiba yako kwamba ukuta ambaye inakusumbua bomoke leo.
Ukuta ambao
Sema ukuta inakusumbua bomoke leo.
ukuta ambao
Magonjwa inayokula wewe, kubali kutii na kupona leo.
magonjwa yanayokula kuuache leo.
Yale mambo ambayo imekataa yafunguliwe leo.
Yale mambo ambayo imekataa yafunguke leo.
Uone wokovu wa Bwana jinsi ambavyo Bwana atakavyopigania leo.
Uone wokovu wa Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Eleza Mungu, nataka unifungue. Ingia kwa maombi mahali umeketi hapo. Pia Mungu Baba, nataka unifungue leo.
Oh yes.
Nataka nione wokovu wako leo. Nataka nione wokovu wako leo uliotendea wana wa Israeli. Ingia kwa maombi saa hii. Start the prayer from now. Wherever you are. Anza maombi. Kila mtu aingie kwa maombi. Sijasema usimame. Ingia kwa maombi, uiname mahali uliko. Because kuna baadhi ya vitu inahitaji ukiri kwa kinywa chako. Eleza shetani, leo ni leo, utaniachilia na utaniachilia. Upende usipende, nifunguliwe. Baba nifungue, Mungu nikumbuke, mimi ni wako. Baba nikumbuke, nitembelee, ukaniguze, ukaniokoe, ukaniponye. Mahali ambapo unajua imekuwa balaa, imekuwa mlima, imekuwa visiki, imekuwa kila ambacho hata unapokaa chini haujui itakuwaje, maana imekuwa vigumu, mambo inakuendea mrama, mambo inakuzunguka nyuma, hauelewi kila ambacho inachokula ndani ya mwili wako, katika nyumba yako, katika ndoa, katika maisha ya ndoa, haujui ni nini ambacho kinachokula wewe. Anza prayer, anza maombi in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu natosha Bwana, tazama kama jinsi ambavyo Bwana wana wa Israeli walipokulilia Jehova Lord, Baba yangu mtakatifu ukazungumza na Musa, ukawaambia waeleze wana wa Israeli waendelee kusonga mbele, waendelee kusonga mbele. Mtakatifu, mtakatifu, ni wewe uliyegawanya bahari ya Shamu ikagawanyika mara mbili kwa ajili ya kanisa hili Jehova, kwa ajili ya watoto wako mahali hapa. Baba yangu nahitaji mtakatifu, zile minyororo ambazo zimekatalia maisha yao, ninataka wafunguliwe, ninataka iondoke, ninataka iondoke, ninataka iondoke. Kila misarani, kila magonjwa, kila magonjwa, kila magonjwa, kila misarani, roho kataliwa, Yesu wa ajabu, iwe wachilie, iwe wachilie, iwe wachilie. In the name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus. Baba yangu mbinguni, Baba watasamehe leo, watasamehe leo, watasamehe leo. Baada ya ibada, mtakatifu wa ajabu, wakawashuhudie, wakawashuhudie. Tembelea hiyo sasa, tembelea hiyo ndugu, mahali popote Bwana ameinamisha kichwa chake Bwana, Baba yangu msikilize anachoendelea, anachotamka, anachoelezea Baba yangu, kutana miujiza, kutana ushindi, Akutane Bwana ushindi. Baba yangu, nyosha mkono wako. Baba, nyosha mkono wako na kuinua mkono wako juu, kama jinsi Musa Bwana aliponyosha mkono wake juu, alipoweza kushika ule fimbo Bwana akainua juu ya bahari ya Shamu, ukagawanyika mara mbili. Nami na mimi Bwana kama mtumishi wako Jehova, nainua mkono wangu juu. Yesu wa ajabu, Yesu wa rehema, yale majaribu, yale magumu yakawanyike, iyawachilie, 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 iyawachilie by power, by fire, in the name of Jesus, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu na kwa imani, Baba wakomboe, Baba wakomboe, Bwana wakomboe ile ukuta uliojengwa na shetani, ile ukuta uliojengwa na wachawi, Baba yangu ianguke leo, uanguke leo, ianguke leo kwa jina la Yesu Kristo, ianguke leo, ianguke leo in the name of Jesus. Nainua mkono wangu juu, tembelea hiyo ndugu, tembelea hiyo ndugu, tembelea hiyo dada, tembelea hiyo sista Bwana, tembelea vijana, Baba watembelee, watembelee, watembelee walio dhaifu mwili, gusa nyama ya mwili ikapokea uponaji, ikapokea miujiza uponaji, nyama za mwili pone, nyama za mwili pone, in the name of Jesus, the name of Jesus. Baba unatosha Bwana, kwa jina la Yesu, in the name of Jesus. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Ile kama wewe na Mungu kama.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Baba wa rehema aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Nataka utazame juu, maisha yako tazama juu, wherever you are, tazama juu. Nataka utazame juu, nataka nguvu za Mungu zikutembelee, nataka uwepo wa Mungu zikushukie. Wherever you are, nataka Mungu akutembelee. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna, hakuna Mungu mwingine aliye